Ukulima wa mwani ni activity ambayo ina employ wanawake wengi Zanzibar. Over 80% ya wakulima wa mwani ni wanawake, na tena wanawake wale maskini. Kwa hiyo mimi nilivyofikiria nikaona this is a good group kwa kweli kuanza nalo kama kweli tunataka kufikia maisha bora. Nikaona tuanze na zao la mwani, lakini pia vile vile mwani inaleta foreign currency Zanzibar. Tukilikazania linaweza tukaliongezea thamani, na nadhani hatupati pesa zaidi kwa sababu mwani inauzwa ikiwa raw kabisa. Wakishalima wanakausha, mwani inanunuliwa inaondoka. Tukawa tunafikiria kwa tuongeze thamani ya mwani, hata tutakachokitoa nje kiwe kitu tayari kimeshakuwa processed. Kiona ni muhimu sana kwa sababu ya kuwa empower watoto wa kike. Just sanitary pad inaweza kumfanya mtoto awe ana miss shule kila mwezi siku 4 mpaka 5, mtoto wa kike. Na tunategemea hao hao watoto ndio tunasema unajua jikazeni watoto wa kike, unajua tu tunawa empower, lakini kuna factors nyingi zinawashika, zinawarudisha chini watoto wa kike wasiweze kufanya vizuri. Hiyo just sanitary pads ikiwa ni mojawapo.
Kwa upande mwingine, jitihada pia ni kubwa na ni kubwa sana. Kwa sisi tujenge pale kwenye katikati, na nadhani baada ya kufahamu haya kwa upande wetu tutaona ni vipi tuenende katika maeneo yetu ya uwakilishi, lakini na wenzetu walioko hapa Wizara ya Mambo ya Nje, ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Wao labda watafahamu kwa